Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi iliyojiwekea mikakati ya kuelekea kutokomeza umaskini kufikia 0% ifikapo mwaka 2030. Baadhi ya vijana wamezungumzia safari hiyo ya kumaliza tatizo hilo.
Mfano kama mimi kijana sasa hivi, lakini enzi za zamani kwa mimi kijana mpaka sasa hivi sijishughulishi na chochote, ni nyumbani tu nakaa nyumbani na vitu. Lakini kutokana na sasa hivi vijana wao wanajishughulisha. Mimi kama mimi nafanya bodaboda, lakini sasa bodaboda na leseni na sometimes nafanya element, lakini vile vile barabarani tunasumbuliwa.
Kama kuanzisha biashara ndogo ndogo za bidhaa za matunda kama machungwa, matikiti na bidhaa ndogo ndogo ambazo wenzao wanazifanya, ila na sio jambo rahisi endapo watabweteka. Kubweteka kivipi yani?
Maazimio ya siku hii ni usawa wa kijinsia pamoja na elimu ya uraia kutolewa kuanzia shule za msingi, huku TAKUKURU pamoja na Tume ya Maadili kwa Viongozi zikiomba kufanya kazi zake kwa ufasaha. Natalia Kanem ni naibu mkurugenzi mkuu wa UNFPA, anasema Tanzania itafikia lengo ikiwa vijana wataamua.
Ya uharibifu wa mazingira na kuhakikisha kwamba kila mwanadamu anaishi maisha stahiki katika amani na ustawi. On your journey to adulthood.
Lakini vijana wanajifunza nini kwa washiriki wa maadhimisho haya?
Swala la siku ya vijana kwamba ni swala muhimu sana, kwa sababu vijana ndio rasilimali ya nchi kwa miaka ya baadaye, na swala la uzazi wa mpango moja kwa moja ni swala mtambuka kama tunataka kujenga taifa lenye afya, taifa lenye uchumi hai na uchumi endelevu kwa miaka ya mbele.
Yaani wajiamini na waamini kitu wanachokifanya. Kwa mfano sisi tunatengeneza unga wa lishe ambao unajulikana kwa jina la unga ambao una mchanganyiko wa nafaka tofauti na zile zilizozoeleka kwenye lishe. Vijana wanapokuja hapa tunawaelekeza jinsi gani watengeneze unga na jinsi gani wapaki.
Kauli mbiu ya siku hii ni sepesha umaskini, kijana ni chachu ya maendeleo.